إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، baada ya himdi na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tunaendelea kumalizia hutuba yetu ya wiki iliyopita tukizungumzia kuhusu masala ya usafi au kuhifadhi mazingira, ahamiyatul bia fi Islam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukazungumza katika wiki iliyopita kiurefu, tukasema kuna njia ambazo Uislamu zimeweka za kufuatiwa ili watu waweze kuchunga mazingira. Tukataja ya kwanza na tukimaliza, na tukasema Uislamu umeanza kuhimiza watu kujisafisha wenyewe, usafi wa binafsi. Tukasema kwamba hakuna dini katika dunia leo ambayo imefunza watu usafi na kuhifadhi mazingira kama Uislamu. Na ili mazingira yawe sawa, ni lazima wewe mwenyewe uwe sawa, ndani na nje. Ndani ni kwamba Uislamu unasafisha mazingira ya akida yako, imani yako, vile unavyoamini, moyo wako lazima uwe msafi ndio uweze kukubalika katika Uislamu. Huo ni usafi wa ndani. Ama usafi wa mazingira ya nje, kwanza tukazungumzia kuhusu at-tahara wa nadhafa. Tahara, kujitahirisha na usafi. Hatuwezi kuwa na mazingira mazuri, hatuwezi kuwa na bia saliha environment ambayo kwamba itaweza kutu accommodate sisi kama binadamu bila ya kuanza na usafi wetu sisi kama Waislamu. Tahara. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako safisha, kuwa msafi. Maana ya aya hii si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mchafu, la. Hapa ni mafunzo kwetu sisi kwamba nidhamu ya usafi, nidhamu ya kuhimiza katika kuhifadhi mazingira, ameanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kufundishwa na Mola wake kuambia kwamba kuwa tahara, kuwa msafi. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akatufahamisha kwamba alislamu nadhifu watanadhafu, Uislamu ni nadhifu, ni usafi, na ndio miongoni mwa sababu za mtu kuingia peponi. Iwapo mtu hatakuwa msafi, basi pepo itakuwa ngumu kwake yeye. Na ndio sisi viumbe hapa duniani, ili tuweze kusafika kuingia peponi, ni lazima tuwe wasafi duniani kwanza. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaambia Mtume, waambie hawa watu, waambie Waislamu, waambie binadamu, ikiwa kweli wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wafuate mafundisho yako, nidhamu zako na usafi wako. Na ndio Uislamu ukazungumzia kuhusu masala ya hata mwanamke namna gani ya kusafisha. Leo utakuta mazingira yetu tumechafua katika jamii zetu, mpaka vile vitu ambavyo kwamba wanawake wanatumia kujisafishia leo vinatupwa barabarani. Yale si mafunzo ya Kiislamu, bali ni kinyume na maadili ya Kiislamu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa in kuntum junuban fatahhiru, fatahhiru, na mkiwa katika mazingira ya janaba basi hamwezi kuwa wasafi mpaka mjitahirishe. Lakini maa asaf, katika mazingira yetu ya Kiislamu leo vile vitu ambavyo kwamba tunavitumia vitu vya siri ambavyo ni vya ndani, leo tunavitupa barabarani, watoto wanachezea, nyingine hata unaona mambwa wanazifuata.
Hata zile pampas za watoto pia vile vile, ule uchafuzi wa mazingira. Kwa nini pampas kama ile wewe kama Muislamu baada umeshamsafisha mtoto wako itafutie pahali uitupe, au kwenye zile dustbin ambazo zimewekwa special hizo, unatia chafu alafu zinakwenda kutupwa sehemu zinapostahili. Lakini tunaenda kinyume na maadili ya Uislamu leo, na ndio ukakuta maradhi mengi leo katika jamii yetu yamesambaa kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Nilisema wiki iliyopita, miongoni mwa uchafu ambao Waislamu wanafanya kuchafua mazingira ni ufugaji wa majibwa ndani ya majumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na akasema kwamba nyumba ambayo kwamba kunafuga majiba malaika hawaingii, hawaingii kabisa. Katika Uislamu mbwa unaruhusiwa wakati ukiwa na ulinzi kwenye nyumba basi, na anatakiwa pahali pake spesheli, nyumba yake spesheli, chakula chake. Lakini hakuna katika mafunzo ya Uislamu kuchukua mbwa kumtia ndani ya sitting room, au kumtia ndani ya chumba, au kumtia ndani ya nyumba yako unaoishi wewe kama Muislamu. Ni uchafu na ni uchafuzi wa mazingira. Na kama kuna mnyama mchafu duniani leo baada ya nguruwe ni mbwa. Leo wewe Muislamu au kijana wa Kiislamu unaona fahari kuchukua cheni na huku unatembea na mbwa ndani ya mji, ukijifakhiri kwamba wewe umeendelea au is part of civilization. Hakuna civilization kama baya. Uislamu ndio dini yenye civilization. Uislamu ndio dini yenye ustaarabu. Ni haramu mtu kufuga mbwa ndani ya nyumba yake ikiwa hana kazi. Kazi yake inaonekana kwamba ana mbwa. Wiki mbili tatu zilizopita nilitembea mji mwingine sehemu za Lamu, mji wa Kiislamu, hali zenyewe za kimaskini, watu wanaishi maisha ya kikafiri. Mtu anafuga mbwa, kila nyumba ina mbwa. Wallahi nilishindwa kulala usiku kucha, mambo wanalilizana, alafu watu wanajifakhiri kwamba ana mbwa. Kazi gani anafanya? Hawana maduka ya kulindwa, hawana mashamba ya kulindwa, wala hawana wanyama ambao wanahitaji kulindwa na mbwa kama wale. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jua kwamba uchafu wa mazingira ni wewe ndio unaanza, na usafi wa mazingira ni wewe unaanza. Hata katika maisha ya mke na mume, subhanallah, mazingira ya kibinafsi ya utohara hata baina ya mke na mume imefundishwa, na mafunzo haya huyapati ila kwenye Uislamu. Kwa mfano, kuna ile muda unaitwa muda wa idda, idda au ni waiting period ya mwanamke akiwa amefiliwa au akiwa ameachwa. Ili kuonesha Uislamu ni dini ya usafi na utahara na usafishaji wa mazingira, mwanamke akiwachwa hafai kuolewa immediately, hafai. Kuna ile period ambapo kwamba anakaa kusubiri. Idda ni usafi, usafi wa mazingira ya afya yako, usafi wa mazingira ya nyumbani, usafi ambao kwamba unasababisha wewe kuweza kuishi maisha bila ya kuwa na madhara au maradhi. Hakuna katika dini yoyote, mimi na challenge, hakuna kwenye dini yoyote ile Uislamu, dini ambayo kwamba imeweka waiting period, al-idda liman tufiya anha, kwa yule aliyefiliwa, au liman tuliqat, au kwa yule aliyeachwa. Mwanamke akifiliwa anakaa idda miezi 4 na siku 10. Kwa nini? Mtume anasema hikma yake kwanza ni kusafisha kizazi kile cha mwanamke. Wanasayansi juzi wamegundua kwamba subhanallah, katika sehemu ya siri ya mwanamke Mwenyezi Mungu ana askari wake ameweka pale, ambao hao kazi yao mtu akiingia pale ambaye si mume wa yule mke, basi wana react wale wadudu. Na ndio pale unasikia mtu anapozini anapatikana na gonoria, maradhi ya uchafu, maradhi ya zina. Kwa hivyo kutokana na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahimiza Waislamu kwamba jamani, hii ni dini ya usafi. Mwanamke akifiliwa angojee ili makusudi kile kizazi chake kisafike. Ile haidhi inayokuja kila mwezi kazi yake ni purification, usafi, kumsafisha mwanamke kizazi chake na kumfanya mwanamke awe tohara, ili mume mwingine akija naye aweze kurudia siku kama hiyo. Number one. Namba 2 vile vile ni kuondoa shaka.
Na tuhuma na tabu na matatizo endapo yule mke atakuwa ni mjamzito kwa yule mume aliyetangulia, ili makusudi kusiwe na sui tafahum na migongano. Baada ya kuolewa, awe yule mume mpya anasema yule ni mwanawe, na huyu wa zamani watu wake wanasema ni mwanawe, kuwe na kazi na mavutano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwa usafi na usafi wa mazingira ya mwanamke na mwanamume na ya familia na kuondoa mizozo ya kimirathi ndani ya mji na nyumba, mwanamke awe na ile waiting period, idda yake miezi 4 na siku 10. Miongoni mwa usafi wa Uislamu na utengenezaji wa mazingira ni kumwandaa mwanamke ambaye kwamba amewacha naye angojee miezi 3 au tohara 3 ili kuwe na usafi katika hali yake. Yote haya ni uthibitisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi Waislamu kuonesha umuhimu wa usafi wa mazingira. Sasa wewe Muislamu, nenda kafanya utafiti leo uangalie, alafu uniambie ni dini gani ina usafi kama Uislamu. Uislamu unaohimiza watu kuingia chooni utumie maji, sio wewe utumie makaratasi alafu oshe mikono utoke huyo uende zako, huku unatumia ndoo nzima kusafisha kile choo. Mtume sallallahu amekataza vitu kama hivi, na sisi kama Waislamu ni lazima tufuate mafunzo, na wakati tukiacha mafunzo ya Mtume ndipo pale tunapata matatizo. Ya pili, katika miongoni mwa mafundisho ya Uislamu kwa ya kufanya environmental conservation au usafi wa mazingira ni imatatul adha. Imatatul adha ani tariq, removing of harm on the roads, kuondoa madhara au jambo lolote lile ambalo kwamba linasababisha madhara kwa mtu anayepita barabarani. Wala usingoje kuambiwa. Umeona mwiba pale njiani, ondoa. Umeona jiwe, ondoa. Umeona mti unazuia watu kupita, ondoa. Usingoje county government kufanya, usingoje serikali kufanya, usingoje mzee wa kijiji kufanya. Wewe kama Muislamu yafaa kufanya jambo kama hilo. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake, anatufundisha kuacha uchafu barabarani na kusafisha mazingira. Yakulu sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im thumma yaghtasilu minhu, rawahu Muslim. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asikojoe mmoja wenu, asikojoe, la yabulanna ahadukum. Na katika lugha ya Kiarabu ikija kama hivi yabulanna kwa nuni ya taukid au emphasis, ni kuonyesha kwamba ni jambo Mtume amelikataza Waislamu kulifanya. Usikojoe katika maji adaim, yaliyotulia, maji ambayo kwamba hayatembei kama maji ya kidimbwi au maji kwenye birika au hata yale maji kwenye swimming pool ambao vijana wanakwenda kuogelea pale. Imagine wewe uende ukakojoe katika maji ya swimming pool pale, kuna vijana wanaogelea, na sometimes mtu hata utokea bahati mbaya akatia mdomoni. Ni madhara mangapi ikiwa uko na bilharzia? Ni madhara mangapi ikiwa uko na gonoria? Ni madhara mangapi unasababisha wale walioko pale? Hakuna katika mafunzo kama haya kuliko kwa Uislamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza sana usafi, anasema asikojoe mmoja wenu kwenye maji yaliyotulia, thumma yaghtasilu minhu, kisha atumie kuogea maji kama yale, sawa ikiwa kwenye swimming pool au kwenye zidimbwi. Wale wanaoishi mashamba mashamba kule, kuna zile sehemu hasa siku za mvua kama hizi, maji yanatulia pale, mbuzi wanakunywa, ng'ombe wanakunywa, na vijana wengine wanakwenda kuoga pale. Sasa wewe kama Muislamu unaambiwa katika maji kama yale usitie uchafu wako, kwa sababu utasababisha maradhi na madhara kwa community, kwa watu, kwa vijana na kadhalika. Wapo utapata mafunzo kama haya. Leo utaona wasiokuwa Waislamu wanashuka pale pote, anajikojolea huyo, anaenda zake. Wewe Muislamu ukifanya vile ni madhambi, na ni madhambi, na yanakuwa madhambi zaidi ikiwa utafanya yale bila ya kujitahirisha vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kuhusu usafi na mazingira, mpaka akasema, au kwenye kisa kimoja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha umuhimu wa mtu kujisafisha, alikuwa siku hiyo Mtume anapita kwenye makaburi, makaburi ya watu wawili wamezikwa pale.
Akasimama ghafla na masahaba wamemfuata, akamwambia innahuma la yu'adhaban, hakika hawa wawili wanaadhibiwa leo. Na hii ni ya Mtume peke yake, wewe huwezi fanya wala huwezi kuona. Hadhi min khususiyati nabii sallallahu alaihi wasallam. Masahaba akashuka akasema innahuma la yu'adhabani wala yu'adhabani fi kabir, hawa wanaadhibiwa wala hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa hawa. Akasema masahaba akashangaa, nini ya Rasulullah? Akasema huyu mmoja alikuwa na tabia ya kukojoa na akikojoa hajitamni mikojo yake, huyu anaanguka na mikojo yake. Na leo angalia watu wanaposafiri katika mabasi yetu, gari imefika Mtito Andei kwenda Nairobi, Waislamu wanashuka au sasa hata barabarani, jamaa mtusaidie, hashughuliki kuwa hata na tisho angalau au na kichupa cha maji angalau akajosha. Katika miongoni mwa adhabu za kaburini ni mtu kukojoa bila ya kusafisha vizuri. Akasema hawa wanaadhibiwa hawa. Huyu mmoja kazi yake alikuwa hajisafishi vizuri, akishakojoa huyo anainuka. Wa hadha thani kana yamshi bin namima, huyu wa pili alikuwa kazi yake ni namima, annamama, anachukua maneno ya kutoka huku kupeleka huku, kutoka huku kupeleka huku. Na ndio tabia ya watu wengi leo. Na watu hufikiria kuchukua maneno kupeleka huku kwa mdomo peke yake. Leo kuna vifaa hivi vinaitwa mobile phones. Hivi ni vibaya, vinasambaza namima. Mtu asubuhi akiamka, jambo la kwanza anashika simu, habari ameipata, hataki kuuliza ni kweli si kweli, huyo anaiforward forward forward. Baadaye anakuja kugundua kwamba kumbe yote yale yaliyosambaza ni uongo, au yanatia vita katika jamii, haya yanagombanisha watu katika jamii. Yote ni wewe kwamba una tabia ya namima au namaa, unachukua maneno kuhamisha huko na kwenda huko. Hayo ni miongoni mwa maradhi ambayo kwamba tuko nayo katika jamii yetu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni katika madhambi ambayo kwamba yataadhibiwa watu kwenye kaburi. Thumma yaqulu sallallahu alaihi wasallam fi riwayat ukhra, la yabulanna ahadukum fi al-ma'i ad-da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. Moja anasema thumma yaghtasilu minhu, na nyingine anasema thumma yaghtasilu fihi. Hii moja ya kwanza yaghtasilu minhu ni kwamba ameoga, amekojolea pale, alafu akachukua ndoo akaenda pale akaogea, haifai. Na hii yaghtasilu fihi ni kwamba ameoga alafu amekojoa alafu anaingia hapo hapo kwenye kuoga, haifai, ni madhara. Yote haya ni mafunzo yanapatikana kwenye Uislamu. Leo sisi kwa sababu ya uchache wetu wa elimu, mambo yote yanayofanywa tunasema haya mambo ya kizungu. Wazungu wameingiza kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii. Huwa ustaarabu wa wazungu wameupata kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaarabu wa Waarabu wameupata kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaysa hunaka mathilan linabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya unaona leo wanaitwa civilization, Mtume amezungumza karne na karne, na yeye amepata kutoka kwa mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema la yabulanna ahadukum fil ma'i daim alladhi la yajri, alafu anaelezea maana yake, asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotulia, alladhi la yajri, ambayo kwamba hayatembei, hayafall, au kumove kama vile ya mto. Afadhali ya mto kidogo kwa sababu yanatembea, lakini ni haramu Muislamu na ni madhambi Muislamu awache sehemu zote ende akakojoe katika maji kwa kwamba yametulia, kisha yaghtasil fihi, alafu ajitumbukize ende akaoga. Sawa ikiwa utaoga wewe au ende kwa mwingine, ni makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hiyo ni njia ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha uhifadhi wa mazingira, na hakuna kitu leo kikubwa kama maji. Maji ndio uhai. Waja'alna min al-ma'i kulla shay hayy, tumefanya kwamba uhai wote wa maisha ya binadamu, maisha ya wanyama, maisha ya wadudu, maisha ya ndege, hata maisha ya gari. Leo gari yako kama haina maji haitembei. Maji ndio uzima, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza kwamba watu wasichafue maji. Uchafuzi wa maji ni madhara kubwa kwa community. Wayaqulu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kuonesha usafi na mazingira, idha stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalatha, Wakati wa corona ulipokuja, watu walikuwa wakifundisha watu kuosha mikono. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake amewafundisha Waislamu karne 14 how to wash your hands, wakati ukila, wakati ukitoka nje, wakati ukiamka, wakati ukiswali, lazima ufanye purification, ujitahirishe, na huwezi swala yako kutimia kama hukusafisha. Asikiza Mtume anasemaje? Idha stayqadha ahadukum, hata ukiamka usingizini, Mtume anakufundisha idha stayqadha ahadukum min nawmihi, akiamka mmoja wenu kutoka usingizini mwake, na hasa usingizi wa usiku kutoka asubuhi, fala yaghmis yadahu, asitumbukize mkono wake fil inai, kwenye chombo. Sawa kikiwa, amesema chombo peke yake, sawa kiwa chombo kile ni cha chakula au ni cha maji au ni cha chochote kile, usitie mkono wako wakati umeamka usingizini huyo. Na kuna watu wana tabia hiyo, akiamka hata kujua pia na jikoni ni nyama ni nini, anatumbukiza anachukua tu, au kwenye maji. Mtume sasa amekataza, hata yaghsilha kam thalatha marat, mpaka aoshe mikono yake mara tatu. Uoshe mkono wako, uoshe mwingine, alafu ndio utumbukize. Kama utakutia kwenye wali, kuchukua chapati ule, sambusa, au kwenye maji kutawadhia, ndio hapo unaruhusika. Kwa nini? Kuhifadhi mazingira, kuhifadhi afya. Kwa nini Mtume anasema? Anasema li'annahu la yadri aina batat yadahu, kwa sababu unapolala hujui mkono wako umefika wapi, umeshika nini, umefanya nini. Kwa hivyo ili kuondoa zile balaa za maradhi na uhifadhi wa mazingira, safisha mkono wako. Haya si yangu mimi, ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama wewe unafikiria wazungu ndio waleta ustaarabu, waambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mstaarabu mkubwa. Miongoni mwa hizi vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha za kusafisha barabara, anasema Mtume katika hadithi moja, raaitu rajula yataqallabu fil janna fi ghusni shaukin azalahu min at-tariq kana yu'dhi an-nas. Mtume anatoa story, anaambia siku moja mimi nimeona peponi, nimeonyesha peponi, rajulun yataqallabu, jamaa anatembea peponi huku na kule, anazunguka, anafurahi fil janna, anafurahi kwenye pepo. Akashangaa, akaelezewa huyu bwana haya anafanya peponi na hizi enjoyment anazifanya, huwa faala madha azala adha. Kulikuwa na tawi moja barabarani, tango moja barabarani, akaliondoa, lilikuwa likiudhi watu. Leo wewe ni mangapi unayafanya ya kuudhi watu? Mangapi unayafanya leo? Wewe unatukua gari lako kwa sababu una gari, unakwenda kupaki gari katikati ya barabara, barabara haipitiki, watu wanaudhika, unapigiwa mahoni, wewe unajifanya kwamba wewe una gari kubwa kuliko wengine. Ni adha. Na ina maana kwamba ikiwa mtu kama huyu alionekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi akienjoy, ina maana kuna watu miongoni mwetu watakuja kupata tabu kwa sababu ya kuharibu barabara. Aliondoa kitawi tu huyu barabarani, akapata fadhila kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtia peponi na akawa yatakallabu, anaingia huko akitoka huko, anastarehe mpaka Mtume sasa akawa so attracted, akauliza man hadha ya Jibril? Akamwambia huyu bwana kazi yake alifanya hii moja tu, aliona kitawi tangu barabarani akaliondoa, lilikuwa likiudhi watu. Alafu kisa kingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa kizuri sana cha imraatu sauda. In fact hadithi ina describe hata mwanamke mwenyewe kwamba alikuwa ni mwanamke mweusi. Madha fa'alat hadhihi almar'a? Yaqulu sallallahu alaihi wasallam kana taqumu ala nadhafati almasjid. Mwanamke huyu alikuwa kazi yake ni kusafisha msikiti, na leo wale wasafishaji misikiti ndio wanadharauliwa sana. Ukija na viatu vyako lazima ufuatilie kuwekee. Kipotee ni vita vikubwa, utamtusi hapo, utamdharau. Lakini sikiliza faida ya mwenye kusafisha msikiti na hadhi na daraja ya mtu mwenye kusafisha msikiti. Hadhihi imra'atun sauda kanat tunadhifu almasjid, mwanamke mweusi tena, kuonyesha kwamba pepo haikuumbiwa watu weupe peke yake, hata weusi wataingia peponi. Na ndio Bilal ataingia peponi na Abu Jahal ataingia wapi? Ataingia motoni. Mtume sasa, hadithi inasema siku hiyo akawa hakumuona huyu mwanamke.
Fasaala anha, akauliza masahaba kuhusu yuko wapi yule mwanamke safia msikiti hapo mweusi mweusi yule Afrika. Akamwambia fa akhbaruhu bi annaha matat. Jamaa wakapasha habari kwamba amekufa huyu bwana, amekufa sijui juzi ni. Ala, sasa kwa sababu ni mwanamke alafu ni mweusi, watu wakaona umuhimu kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba wewe unaidharau leo hapo duniani kwa sababu anachukua viatu vyako pale anausafishia msikiti, ujue kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarfa'u darajatahu, atakuinua. Na wewe unasafisha msikiti, jua kwamba kazi hii humfanyii fulani na alani, unamfanyia Mwenyezi Mungu, atakunyanyua daraja. Sikiliza, huyu mwanamke aliona nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume akasema duluni ala qabriha, thumma dhahaba wa salla alaiha wa daa laha. Mtume baadaye he walked up akamwambia, hebu nionesheni, show me where is her grave, nionesheni kaburi lake mwanamke huyu, yuko wapi mwanamke huyu? Kama alikuwa ni mwanamke hana maana, na kama kazi aliyofanya ilikuwa haina maana, Mtume angemtafuta? Angemtafuta? Angemtafuta. Lakini anasema duluni ala qabriha, hebu nionesheni kaburi lake. Fadhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, he walked to the grave. What did he do? Daa laha, akamwombea, Allahumma ighfir laha warhamha. Dua ya Mtume shekhe si mchezo, si mchezo dua ya Mtume, na si yoyote aombewe dua na Mtume, na dua ya Mtume sasa hairudi. Yule bwana siku ile alikuwa amekuja kwenye mazishi anazikwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, hal lahu dain, bwana ana deni huyu? Na haya ni katika masala muhimu tutakuja kupangia siku yake kuzungumzia masala ya deni katika maisha. Bwana mmoja akashakuwa na naam ya Rasulullah, niko na dinari mbili mimi namdai huyu bwana. Akaba basi swalieni mimi natoka. Ah, akashtuka. Itakuwaje? Si mchezo kupata mswalia na Mtume sasa. Mtume walk out kwa sababu ya mtu ana deni. Wewe ujiulize madeni mangapi uko nayo na utakufa nayo au nani atalipa? Hakuna vijana wa kulipa watu siku hizi. Sema mwanangu atalipa, lipa deni yako sasa hivi ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi natoka, simswalie huyu, mswalieni mimi. Abu Dharr akainua mkono, ya Rasulullah, ana adfa, mimi nitalipa, nitalipa ya Rasulullah. Ndio Mtume akarudi, sawa sawa, ongenisha swala safu, Mtume akamswalia kwa mbele, kuonesha kwamba dua ya Mtume si mchezo. Sasa ikiwa huyu mwanamke aliyopewa dua na Mtume ni mwanamke ana daraja, kazi gani akifanya? Kusafisha msikiti. Haya, wewe ndio unachafua msikiti, wewe unachafua msikiti, choo kinasafisha, unakuja unakishughulikia, alafu unakiacha hivyo unaenda zako. Kwa sababu kuna msafishaji. Viatu kuna pale pake pa kuweka, hutaki kuweka pale pale, utakapokuweka pale utakapo wewe, na unamdhalilisha yule mwenye kufagia msikiti. Ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hako radhi na wewe. Ndugu yangu Muislamu, haya ni baadhi tu ya kuonesha umuhimu wa usafishaji wa mazingira, kuanzia wewe nafsi yako mpaka nyumbani kwako, mpaka kwenye jamii, mpaka kwa watu wanaoishi na wewe. Hebu jiulize leo, ni mangapi unafanya wewe? Ni mara ngapi unakuta matakataka yametupwa barabarani? Mara ngapi vyoo vya msikiti vinachafuliwa? Mara ngapi watu wanapita roadside katika barabara, na ukiulizwa unapiga makelele? Ni mara ngapi unapaki gari yako pahali hapastahiki? Ni mara ngapi? Kwa sababu una gari unakuonyesha watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuadhibu kwa jambo. Na tunaona ni mambo madogo madogo, lakini ni makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kumalizia, miongoni mwa yale Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza katika kutengeza mazingira na hasa hasa kuondoa ile air pollution, kuondoa air pollution, talawuth albia au alhawa, kuchafua nini hali ya hewa, ni kupanda miti. Leo utasikia United Nations, sijui human rights, wanapanga kupanda miti sijui 100, 200, 300. Jamani, haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Why? Kwa sababu wanataka ile environmental conservation. Nini kinapatikana hapa? Unaondoa hii air pollution. Kupanda miti ni moja katika vitu vinasaidia usambazaji wa oxygen katika community, katika jamii. Wale wazungu wanafanya vile kupanda maua kwenye majumba yao na saa ingine hata ndani ya bedroom zao. Sisi tunafikiria kwamba ni wajinga au ndio ustaarabu ulikuja na wao. Yale ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, planting trees.
Ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pandeni miti, pandeni miti. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyozungumza kuhusu kupanda miti. Sikiliza uzuri hadithi ya Mtume, alafu baadaye uangalie ni miti mingapi umepanda wewe. Kama huna nia, panda sasa. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, in qamat ala ahadikum alqiyama wa fi yadihi fasila falyazra'ha au falyaghrisha. Asema ikiwa mmoja wenu siku moja kiama kitamfikia, na kiama usifikirie ni kitu cha kuja rahisi rahisi, ni wakati ukija hivyo kila mtu anababaika. Lakini anasema ikiwa atafikiwa na kiama, wa fi yadihi fasila, na mkono wake, kwenye mkono wake ana tembe ya mmea fulani au mti wa mmea, kabla kile kiama hakiendelea, falyaghrisha, apitiliza upande, kwa sababu hujui faida yake utapata baadaye. Kuonesha umuhimu wa upandaji wa miti. Upandaji wa miti inavutia mivua, upandaji wa miti inasaidia katika kuondoa air pollution, upandaji wa miti ni chakula, kiasi ambacho Mtume sasa anasema mwenye kupanda mti alafu akala mnyama au binadamu au mtu akajistiri chini yake, basi mashuko yake mtu ni pepo. Wangapi tumepanda miti na wangapi tumekata miti? Mtume anakataza masahaba hata kwenye vita, msikate miti, kwa sababu anajua faida ya miti. Ndugu yangu Muislamu, mazingira yanakamilishwa na wewe, mazingira yanalindwa na wewe. Anza, ibda binafsika, anza nafsi yako wewe, uanze kufanya kazi ya mazingira, alafu nyumba yako, alafu mtaa wako, alafu baadaye ndio utatafuta kaunti ikusaidie. Bila hivyo haiwezekani. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikri al hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu wa huwa al-ghafurur rahim. Fastaghfirullah. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi al-karim wa ba'd. Naanzia hotuba yangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi nyingine, ma min muslimin yaghris gharsan au yazra' zar'an fayakulu minhu tayr au insanu au bahimatu illa kana lahu sadaqa, hakuna muislamu yoyote. Kwa hivyo mbali na kwamba wewe unahifadhi mazingira na mbali kwamba United Nations imekwambia au zile NGOs zimekwambia, Mtume amekwambia karne na karne, faida yake nini? Asema ma min muslimin yaghris gharsan, hakuna muislamu yoyote ambaye atapanda mmea au yazra zar'an, au apande mti wote aina yote, fayakulu minhu tayru, alafu mmea ule au matunda yake yaliwe na ndege au insanu au binadamu au bahimatu au wanyama, illa kana lahu sadaqa, inakuwa ni sadaka yake. Sasa imagine a situation you passed away, umekufa, alafu you have planted a mango tree au coconut tree, wewe umekufa, thawabu zako zinakuja kule ndani. Hizo ni fadhila. Mbali na watu watakusifu na watasema, lakini yule atakayekula thawabu unapata, yule atakayekukaa kwenye kile kivuli chake thawabu unapata. Kwa hivyo mimi nataka siku ya leo, ndugu yangu, ukitoka hapa jipangie sadaka yako ya kupanda mti. Hata ukifa baada ya miaka fulani, ule mti huko itakuwa ni sadaka yako, kila siku utapata thawabu kama zile. Leo kina Uthman bin Affan wamekufa karne nyingi sana, lakini waliacha sadaka zao jari ya kule Madina mpaka leo. Watu wakienda hija wanaishi katika hoteli zile za kina Sayyidina Uthman ibn Affan, ambayo bili yake inalipwa na ni thawabu zake kule mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu yangu Muislamu, anza wewe kufanya bidii katika upandaji wa miti, kufanya bidii katika kuhifadhi mazingira, kufanya bidii kuepuka uchafu, kufanya bidii kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo utaweza kufaulu hapa duniani na kesho yake. Lakini ikiwa wewe unafikiria kwamba vile unavyoishi ndivyo sawa, au unafikiria kwamba Uislamu ni dini haina maendeleo, wallahi wewe ndiye una maendeleo. Uislamu ni dini ina maendeleo hata kabla na wale ambao wanadai kwamba leo wana maendeleo, wanaoitwa Developed countries, nchi zilizoendelea, bado hazijaendelea maadamu hawajui usafi, maadamu hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu hawajui ibada, wallahi hawana civilization. Wewe Muislamu leo inua mikono, shukuru Mwenyezi Mungu, hata kama hukusoma, lakini una imani kwamba unajua there is God who is Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu na profesa kabisa, ana makaratasi, ana madigrii, lakini anaabudu ng'ombe, anaabudu panya. Wewe ambaye kwamba huna digrii unasema no, akili yangu siwezi kuabudu panya mimi, siwezi kuabudu ng'ombe. Hiyo ni neema kubwa sana. Kwa hivyo appreciate kwamba wewe ni Muislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuinua izza na fadhila hapa duniani na kesho akhera. Thumma usikum bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al-abrar. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin.
Hii ni An-Nisaa TV.